Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, karibu tena ndani ya YouTube channel yetu. Siku ya leo tuna ushuhuda wa binti Neema ambaye alifika katika himaya ya Mfalme Zumaridi akiwa hajiwezi, akibebwa, akipakatwa kama mtoto, lakini leo anashuhudia uzima aloupata baada ya maombi kutoka kwa Mfalme Zumaridi. Tupo na Neema hapa akiwa ameambatana na mama yake, watakwenda kutusimulia chanzo cha ugonjwa wa Neema, mahangaiko aliyoyapitia na amani aliyoipata baada ya kufika katika kanisa la Mfalme Zumaridi. Mimi naitwa Abigail Joseph.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, watumishi. Amina. Kwa jina naitwa Helena Tilifoni, nilitokea Maswa tarehe 5 mwezi wa 10. Tulikuja hapa muda wa saa 5. Tuliambiwa na mkulima wangu kwamba mtoto wenu mkimpeleka kwa Mfalme Zumaridi atapona. Tulisumbuka kwa muda mrefu, miaka 2, tulihangaika huko na huko. Mtoto wangu, yani kilichomhangaisha kabisa, aliendea maji. Alikuwa mzima tu kama wewe ulivyo. Ilikuwa 2021, aliendea maji muda wa saa 10. Bado hajafika njiani, alikutana na kundi la watu kubwa kabisa. Akaona kwamba kama yupo baba yake wa kumzaa. Akasema baba anafika huku nilikoolewa hafiki. Aliposhuka kwenye basikeli hakumjua hata mmoja. Aliposhindwa kumjua hata mmoja, akawa salimu tu kama kawaida. Yeye akaanza safari ya kufika kwenye maji, ni karibu tu. Alipofika kwenye maji, alipofika tu kabinti kamoja kalitokea kana mtoto mgongoni. Akakaambia, wewe mtoto wako ulizaa wakati huu tu amekuwa hivyo? Amekuwa. Umeijia maji? Hata na mimi nichotee sasa. Uende wapi? Niende vocha pale tu karibu. Alipogeuza tu basikeli ataka kukimbiza, akaanguka, bado hajapanda. Aliweka tu mguu mmoja akaanguka. Alipoanguka, watumishi, hapo hapo kakamwambia kale ka binti, wewe umeshindwa kusimama. Nimeshindwa. Umejiumiza? Sijui nimejiumiza wapi tu. Kakatafuta mtu wa kuja kumbeba hako ka binti. Alikuja mama mmoja na mtoto mgongoni. Alipotaka kumbeba akashindwa. Akarudi tena huyo mama akasema kwamba mi nikatafute mwanaume kabisa. Akaenda yule mama akatafute mwanaume akamleta. Mwanaume huyo, watumishi wa Mungu, alikuja kumbeba kabisa kwenye basikeli akamweka. Alipomweka kwenye basikeli akakimbizwa kurudishwa ukweni. Alipofika ukweni alikuwa baba yake mkwe tu yupo ndani ya familia. Akasema, umeanguka? Nimeanguka. Madumu yako wapi? Yako huko. Akafuata yule baba, akirudi akaanza kumuuliza, wewe umejiumiza wapi? Amevimba sasa mguu wa kushoto. Alipomwangalia, umevimba hapa eh. Hapo sasa ukaanza ugonjwa.
Hiyo 2021.
Hiyo 2021.
Zaidi akawa anasumbuliwa na nini?
Yaani miguu haina nguvu na kusikia sasa hasikii. Yaani hilo tatizo lilishamiri sasa. Yaani hasikii kabisa.
Vipi kuhusu kutembea? Maana siku ya kwanza alivyoanguka alikuwa anabeba.
Alikaa siku 3 akaanza kuchechemea kwa miti. Yaani alichechemea mpaka siku baba yake aliambiwa akafika huko. Akamkuta sasa anachechemea, mguu umevimba, halafu hasikii kabisa. Yaani mimi aliporudi akanambia, yaani hasikii. Yaani kiziwi aina gani? Yaani usemeje hasikii? Usemeje hasikii? Na miguu sasa inauma. Yaani inauma hii miguu, lakini kutembea ni shida. Mama mkwe hayupo, ana watoto tu hapo, mawifi zake tu, yaani watoto wadogo. Kila siku wanamletea kuni, kila kitu anapika, anaweza kupika, lakini kutembea ni kazi. Yaani alihangaika.
Alipofika sasa, baba yake akasema kwamba huyu mtoto tumpeleke hospitali. Wakakubaliana, akarudi sasa, akaja akanambia sasa tumeona tuende Shinyanga. Wakaenda hospitali ya Shinyanga ya rufaa. Walipofika madaktari walimchunguza kila mtu ana wengine walikuwa hospitali ya Shinyanga imegawanyishwa mara mbili, wengine walikuwa kwenye hospitali ya zamani, wakaendewa wakaanza kumchunguza, hawaoni ugonjwa. Mwisho kabisa walipotaka kuahirisha wakasema kwamba sisi tumeona tatizo liko kwenye mfumo wa fahamu. Wakampa sasa dawa, akaanza kutumia. Alitumia, alishika muda mrefu, yani nafuu kidogo tu, yani kutembea ni shida na kusikia, yani hapo sasa, yani ndio kazi sasa kusikia.
Na tatizo la kusikia.
Amerudi kwangu sasa, yani tulihangaika. Mwishowe baba yake mdogo akasema, yani mambo yenu ya kuomba tu haya hamtaweza. Akaanza na kutumia dawa za kienyeji, yani tukakubali tu. Alikuwa na sali kanisa la Pentecost UPC huko Maswa kijijini.
Kanisa. Huko kwa Maswa.
Yani tulianza sasa kutumia hata na madawa na huku maombi, tunaendelea hivyo
Madawa mlikuwa mnaenda kwa waganga.
kwa waganga kabisa. Yani waganga utapata kwa mtu, yani waganga kabisa, watumishi, yani mganga kabisa, yani na kuchanja chwale. Tulienda kwa waganga wawili, tulipata kanafuu kadogo. Akija sasa mtumishi wa Mungu alitangaza kuna mkutano hapa, akaanza kuomba mchungaji, akaanza kuomba. Alichukua hata saa mbili kabisa anaomba.
Baada ya maombi nini kilitokea na hali ya mtoto ilikuwaje, na uliombewa labda na wachungaji wangapi?
Niliombewa na wachungaji wengi tu, walipishana wengi. Alipata nafuu kidogo, ndiye akabeba hii mimba. Alipozaa, yani siku moja tu tulikaa katika ndani ya familia, tuko wawili, wengine wameenda kulima. Mwezi wa 11 alimzaa huyo mtoto. Akaniambia, mama, kuna watu wengi wanakuja, nikiangalia siwaoni. Alipita mtu mmoja tu alikuwa na pikipiki. Nikamwambia si huyu tu niliyemuona, na mwingine anachunga huko nyuma. Nilipomwambia hivyo akanyamaza. Na mimi nikamwambia sasa niende wanakolima nikawaangalie. Nikaenda nikaribu tu sitaweza kufanya kazi, nikarudi nikamwambia bado nakaa nje nenda sasa kalale. Aliposimama tu, yani mwili umeelekea wote. Anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi.
Hapo akiwa mjamzito.
Amezaa mwezi wa 11. Nimwambia sasa umefanyaje? Sijui mama tu. Ilikuwa siku ya Jumatano. Tulipokwenda sasa, tukaenda sasa tena kwenye maombi kesho yake. Tulipoenda kwenye maombi tena, yani alilipuka mapepo. Yani ikaanza sasa hali ikawa mbaya. Hali ikawa mbaya.
Na hapo akiwa na mtoto mchanga.
Kila siku tunabeba watu wawili. Kila siku tunabeba watu wawili. Kukojolea hapo hapo, hata haja kubwa hapo hapo.
Akawa kama mtu alio paralyzed.
Yani hali mbaya. Lakini kila siku anasema mama, nimefanya nini? Nimeota nini? Nimeota nini? Yani tulihangaika waganga tena, maombi yakajirudia mara ya ngapi?
Sasa nataka kujua mlipataje kujua habari za Mfalme Zumaridi?
Mfalme Zumaridi sasa, si tulihangaika mwezi wa zaidi mwezi, yani tulihangaika zaidi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ifikia mwezi wa saba sasa. Aliota sasa akaniambia, mama, leo nimeota kwamba kuna mtumishi Mswahili mweupe ameniombea, nimepona. Nikamwambia utapata wapi mtu wa kutuombea na baba yako amekataa kwenda kwenye maombi, baba yake mdogo. Utapata wapi mtu wa kutuombea? Hii tukanyamaza tu hivyo. Ilipofika tena mwezi wa 9 sasa, Tukaambiwa na mtu wa kutoka Mpanda anakujaka hapa kwamba mpelekeni kwa Zumaridi. Niliposema hivyo hilo libaba, mume wangu akasema si limefungwa, unasema li Zumaridi. Nikamwambia wewe Zumaridi unamfahamu, tunamsikia kwenye redio na kutuambia mambo ya redioni tu nikueleze na wewe. Aliniambia hivyo, nikanyamaza. Tukakaa tu, alisema kwamba nitaona sasa. Siku moja tena akaambiwa siku ya pili, wewe tumpeleke kwa Zumaridi. Akasema sasa mimi mambo haya yamenichosha, tumelala usiku, ikifika tu saa 10 ni mbali kwenda kwenye usafiri, ikifika tu saa 10 muombe muende. Nikamwambia hata kujiandaa, mtaenda tu. Ilipofika saa 10 akasema kwamba hebu ombeni muende. Nikamwambia wewe na pesa umepata wapi? Nimewambia wa ukweni watampeleka, nimeshawaambia. Tukaenda sasa kwenye usafiri. Tulipofika kwenye usafiri, gari tukapanda, tukaulizwa pesa, tukamwambia twende tu huko, mtumishi atatupatia pesa huko mbeleni. Tukamkuta sasa mume wake. Nikamwambia baba, unafahamu tunakoenda, nimeelekezwa kwa njia ya simu. Umeshafika Mwanza? Sijafika kabisa. Nikamwambia hata na mimi sijafika Mwanza, leo ni leo. Tukaanza sasa safari si moja kwa moja tu na lami. Tuliposhuka Nyegezi, akasema kwamba tupelekeni Mkolani. Tulipopelekwa Mkolani, tukashuka hapo, tukachukua pikipiki mpaka mlangoni. Tulimsemesha mama mmoja, akasema natokea wapi? Tukamwambia Maswa. Ngojeni sasa tusubiri utaratibu. Akarudi muda kidogo tu. Muda kidogo tu alikuja Rebeka.
Na wakati huo mnatoka Zumaridi hali ilikuwaje?
Ilikuwa hali sio nzuri. Yaani mahangaiko tu. Tulipofika kwenye maombi hapa sasa, tulipopanda kwa mfalme akasema mimi nilishalisahau. Akaniambia sasa tuliposhuka, mama, niliyemuona kwenye ndoto ni huyu. Alikuwa hivi kabisa. Nikasema kwamba kama umemuona wewe na ulimuona kwenye ndoto na sasa hivi umethibitisha, shukuru Mungu sasa utapona. Nikamwambia hivyo.
Yaani hapa kiuno kikishika ni huku anakuwa anakosa balance.
Ukimsimamisha hawezi kusimama hivi.
Sasa mtumishi wa Bwana, fumba macho. Baba, katika jina lako Mungu asimamie mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Bwana mabwana, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Tazama Baba, na mkabidhi mwanao mbele za uso wako Baba. Naleta mwanao mbele zako Mungu asimamie mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Na kamata Baba magonjwa ndani yake. Kamata roho ya kushinda kutembea. Kamata ulemavu wa kiuno pamoja na miguu kwa jina la Yesu. Pagwa sambamba, pagwa na kamata nguvu zote za giza ndani yake. Pana shatua kafara zote, maagano yote, matambiko, manguvu ya giza, roho ya stroko, kamata samba, kamata, sogeza, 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 kamata, sogeza kwa jina la mtawala. Pagwa samba, kokota, vuta, kamata, vuta, roho ya stroko, mwisho kamata, pagwa samba, kwa jina la mfalme mtawala Bwana majeshi, samba, kamata, pagwa samba, kamata, pagwa samba, kamata, pagwa, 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 fyonza nguvu zote za giza, na fyonza nguvu za giza, na fyonza roho ya kutokutembea, roho ya kuishiwa nguvu, roho ya kushindwa kupiga hatua mwenyewe, na ing'oa ndani yako, na ing'oa, na ing'oa hiyo nguvu ya kuzimu iliyofunga kiuno, iliyofunga miguu. Kamata uzito, kamata uzito, pagwa saba, pagwa saba, pagwa saba, pagwa.
Nasema toka. Toka ndani ya miguu. Toka ndani ya miguu. Toka ndani ya miguu hii. Toka shetani. Toka ndani ya miguu hii. Toka. Toka ndani ya miguu. Toka tembee. Toka. Toka ndani ya miguu. Toka shetani. Mimi ni Zumaridi mpya. Pagwa sema. Toka. Achia miguu hii nasema. Nasema achia miguu. Toka una miguu. Achia miguu hii. Achia miguu. Achia, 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 achia. Achia miguu. Achia, hakuna kulegea legea miguu hapa. Hakuna kulegea legea. Atembee. Hakuna kulegea. Toka humu. Shetani. Toka. Kwenye mshipa toka. Toka shetani ndani ya mshipa. Toka. Toka humu. Toka. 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 Toka humu. Toka. Toka. Sema toka. Achia. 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 Pagwa. Kokota. Sogeza. Pagwa toka. Kokota. Achia kiuno. Achia kiuno. Achia kiuno. Achia kiuno. No kuparalyze stroke. Kamata, hakuna kushikiliwa hapa. Hakuna kutembea kwa miguu yako mwenyewe. Nasema kutembea. Kamata kiuno. Kamata kiuno. Kwa jina la Zumaridi. Kamata kiuno hicho. Kamata hicho kiuno. Pagwa samba. Kamata kiuno hicho. Pagwa samba. Kamata kiuno. Kamata kiuno. Kokoto. Achia. Toka machi. Toka machi. Toka machi. Toka kwenye kiuno. Toka. Toka. Toka ndani ya kiuno. Toka. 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 Toka shetani. Nguvu za giza zote kwenye kiuno hiki. Nguvu za giza zote. Kamata nguvu za giza. Kamata nguvu za giza. Kamata. Kokota wewe. Toka. Pagwa samba. Kamata. Pagwa. Sijachoma bure. Kamata. Paa samba. Mungu ulinichoma kabisa. Ukanipa nguvu mpya. Ainuke unatembee. Paa. Kamata. Paa. Kamata. Toka huo. Paa. Achia viungo. Kamata kiungo. Paa. Achia kiungo. Unatimiza. Achia kiungo nasema. Achia kiungo, achia kiuno. Toka ndani ya kiuno. Toka shetani ndani ya kiuno. Toka. Mwachie. Mwachie nasema. Inuka. Simama. Simamisha. Shetani ibilisi wewe. Simama. Sogea huko. Mchezo wewe. Inuka. Tembea. Tembea. Piga zoezi. Tembea. Tembea, piga zoezi. Nyanyua mguu. Nyanyua. Tembea. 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 Tembea, inuka. Shetani ibilisi wewe. Tembea tu. Mchezo wewe. Piga shetani. Piga shetani. Piga shetani. Kulu. Kulu. Piga shetani. Piga shetani. Piga shetani, hii ndio picha nzuri. Piga shetani ibilisi. Piga shetani ibilisi. Piga shetani ibilisi. Kamata. Piga ibilisi shetani. Kamata. Piga ibilisi shetani. Uke uke uke. Piga shetani ibilisi. Demon. Piga shetani. Ibilisi kubwa. Kamata. Piga ibilisi. Kwa jina la Zumaridi. Na kesho mleta asubuhi sawa? Kesho mleta tena.
Kesho ndio.
Tembea huyu.
Natembea.
Wiki moto mlima mlima anaje udadua wewe mimi ni. Ndio. Na tembea. Fika kwenye mbele.
Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, Baba uliyejaa neema na nguvu na uwezo wa kufanya amani. Tazama Baba, namleta mwanao mbele zako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, na kamata nguvu zote za giza kwa jina la Zumaridi. Pagwa sababale, pagwa sababale, pagwa sababale. Kamata kabisa roho ya stroke, kamata roho ya kutotembea, kamata ufalme wa giza wote, kamata kwa jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Pagwa sababale, pagwa, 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 pagwa sababale. Kamata nguvu za giza zote, kamata kiuno, kamata mgongo, kamata kiuno, kamata miguu, kafara zote, maagano yote, pagwa sababali, kamata zote na mwelele, pagwa sababali, kokota katika jina la Mungu wa Zumaridi, pagwa sababali. Zumaridi Mungu chini ya jua akuguse, akuponye kabisa kuanzia utosi wako mpaka unyayo, miguu ipate nguvu kwa jina la Mungu Zumaridi, miguu ipate nguvu, miguu ipate nguvu kabisa kutembea mwenyewe kama ulivyoona. Kamata sogeza, kamata sogeza, pagwa sababali, kamata sogeza, pasa babali, teketeza, kanyaga, bomoa, pasa babali, na vunja na kusambaratisha.
Zumaridi matendo anayotenda ni mengi, Zumaridi matendo anayotenda ni mengi, kwa macho yetu tumeshuhudia, kwa macho yetu tumeshuhudia. Tazama yule mama alivyopona kansa, tazama yule baba alivyopona, tazama yule baba alivyopona ukimwi, tazama yule mama alivyopona. Kwa macho yetu tumeshuhudia, kwa macho yetu tumeshuhudia. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe Zumaridi Bwana. Ashukuriwe Zumaridi Bwana. Asujudiwe Zumaridi Bwana.
Hata na sasa tulipotaka kwenda nyumbani, akasema mama, tukae tu nipone, mimi naponea hapa. Akasema hivyo.
Ni zaidi ya mwezi sasa mko hapa.
Tumeanza mwezi wa tatu, tumemaliza miezi miwili.
Hali ikoje?
Hali ni nzuri mno, si anaoga yeye mwenyewe. Yaani sasa hivi kwa Mfalme Zumaridi tulipofika, yaani mambo mengi alikuwa hayajiwezi, sasa hivi anaweza mambo.
Kweli huyu Zumaridi, Zumaridi, Zumaridi ni wimbo wangu, tena ni sifa yangu. Zumaridi ni wimbo wangu, tena ni sifa yangu. Nitapaza sauti yangu, nitapaza sauti yangu, kuziimba fadhili za Bwana. Roho yangu inawakawaka kueleza matendo ya Zumaridi yalivyo makuu, kuziimba fadhili za Bwana, kueleza matendo ya Zumaridi yalivyo makuu. Hey, hey.
lililotikisa dunia. Zumaridi kaondosha janga lile la korona. Leo alipo kuna watu walikuja wakiwa hawana watoto. Zumaridi kwa huruma akawapa watoto. Zumaridi kwa huruma akawapa watoto. Yeah.
Zumaridi, matendo yako yanatisha,
Zumaridi matendo anayotenda ni mengi.
ni mengi, matendo nayotenda ni mengi mengi, tumeona kwa macho yetu wenyewe.
Zumaridi matendo anayotenda ni mengi. Kwa macho yetu tumeshuhudia, kwa macho yetu tumeshuhudia. Tazama yule mama alivyopona kansa, tazama yule baba alivyopona, tazama yule baba alivyopona ukimwi, tazama yule mama alivyopona.
Tazama yule mama, yule mama, yule baba, yule baba, tazama wamepona magonjwa makubwa makubwa, kwa macho yetu tumeona, kwa macho yetu, kwa macho yetu tumeona.
Kwa macho yetu tumeshuhudia, kwa macho yetu tumeshuhudia. Ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, Zumaridi mfalme. Hey, hey, hey.
Naendeleaje mtumishi?
Ainuliwe Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana. Hey. Zumaridi Bwana wa mabwana, ainuliwe, ashukuriwe, yeye pekee anastahili kupewa sifa zote, asujudiwe.
Na hapa. Nakamata vifungo vyote ndani ya mguu, ndani ya kiuno. Pagwa sambambale. Pagwa sambambale. Pagwa sambambale. Pagwa sambambale. Pagwa sambambale. Kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Nanyofoa Baba, kamata nguvu za giza ndani ya maungio, ndani ya maungio, kamata, kamata, kamata. Pagwa, achia miguu hiyo. Pagwa nguvu za kichawi. Pagwa, kamata uzito. Pagwa sambamba. Nakamata vidole, nakamata uzito ulio kwenye vidole hivi. Kamata vidole hivi kwa jina la Mfalme zaidi. Nakamata nguvu za giza ndani ya vidole hivi. Kamata nguvu za giza, kamata, kamata, nang'oa, nang'oa. Pago, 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 pasa mama. Kamata nguvu za kichawi, nazivuta, nazivuta nguvu za kichawi, navuta, navuta, na kamata ufalme wa giza, maagano, magumu ya kichawi. Pago, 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 pasa mama. Navunja kabisa uzito wote kutembea, uzito wote kamata, kamata uzito wote kwa jina la Zumaridi. Kamata uzito, kamata uzito, kamata uzito, nguvu za giza, maagano, ulemavu, kuparalyze. Pagwa sambamba. Roho ya kupooza, roho ya kuparalyze miguu, kamata, roho ya kuparalyze, roho ya kuparalyze, roho ya kuparalyze, roho ya kuparalyze. Pagwa sambamba. Kamata roho ya kuparalyze, kamata kuparalyze, kokoto. Pagwa sambamba. Kamata roho ya kushinda kutembea, kushinda kutembea. Pagwa sambamba. Kuto pasa mama. Kwa jina la Mfalme Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Na kamata kiuno kwa jina la Zumaridi. Kamata kiuno, kamata kiuno, kamata kiuno, kamata kiuno, kiuno. Pagwa samba. Kamata mgongo, kamata mgongo, kamata kiuno, kamata mgongo, kamata kiuno, kamata mgongo, kamata kiuno. Pagwa sambamba. Katika jina la Mungu wa Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Pokea uzima.
Zumaridi matendo anayotenda Alivyopona. Tazama yule baba alivyopona ukimwi, tazama yule mama alivyopona. Kwa macho yetu tumeshuhudia, kwa macho yetu tumeshuhudia. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe Zumaridi Bwana. Ashukuriwe Zumaridi Bwana. Asujudiwe Zumaridi Bwana.
Kweli huyu Zumaridi, Zumaridi, Zumaridi ni wimbo wangu, tena ni sifa yangu. Zumaridi ni wimbo wangu, tena ni sifa yangu. Nitapaza sauti yangu, nitapaza sauti yangu kuzimba fadhili za Bwana, roho yangu inawakawaka kueleza matendo ya Zumaridi yalivyo makuu, kuzimba fadhili za Bwana, kueleza matendo ya Zumaridi yalivyo makuu. Hey, hey.
Alfa na Omega yelele, Zumaridi kaondosha janga lile lililo.
Sasa hivi sisi tunasubiri kitu kimoja tu, akinyoka tu na kuenda yeye mwenyewe bali. Yaani tunasubiri hicho kitu kiwili. Hata kwenye masikio amepata nafuu, nafuu mno. Yaani kula ilikuwa kuhangaika mno. Sasa hivi anakula vizuri tu. Kutembea anatembea vizuri, lakini bado yaani kutembea ilikuwa ni kuhangaika mno. Ni vizuri mno. Kuoga yeye mwenyewe. Yaani kuosha kabisa kabisa kila kipindi tulipokuja hapa. Yaani ni kumuosha kila siku na kumpaka mafuta na kumvalisha. Siku hizi anavaa mwenyewe, anajipaka mafuta yeye mwenyewe. Tulikuwa tunamshikilia watu wawili, tunampeleka chooni na kumuosha na kumvalisha kila siku. Baada ya kuombewa sasa hivi anakula yeye mwenyewe, anaenda yeye mwenyewe chooni na kimwacha anavaa huko, anavaa yeye mwenyewe, atatoka nje.
Aya, unaitwa nani dada?
Naitwa Neema Raymond, natokea Maswa. Mimi chanzo changu kuugua, nilikuwa naendea maji. Nilipoendea maji, njiani nilikutana na watu wengi, nikamwona kama baba. Niliposhuka kwenye basikeli, sikumuona baba, nikawasalimia. Nikamaliza kuwasalimia, nikainuka, nikaendelea na safari. Nilipofika kwenye maji, nikamwambia mwenye maji nichotee niendee vocha. Nilipochukua tu basikeli hivi, nilipopanda tu mguu huu wa kushoto, nikaanguka hapo na hapo.
Sikuweza kusimama mpaka nikabebwa. Akaja mama wenye ana mtoto akanibeba hivi, akashindwa. Mpaka akaja baba ndiye akanibeba kunipeleka nyumbani. Nikaumia huu mguu, yani ikawa shida kutembea.
Mguu
Hapa sasa nikaanza kutembea pole pole, ila kwa shida huu mguu wa kushoto. Nilianza kutembea unachachamaa hivyo hivyo. Zikapita wiki nyingi kabisa. Sasa ikaingia sasa ugonjwa, yani ukali, kutembea ni shida, kusikia hamna. Hapo na hapo sasa ukaanza ugonjwa, yani ukali kweli kweli. Tukaenda kwenye hospitali tukapimwa, tukaambiwa hamna ugonjwa, nendeni tu mkafanye mazoezi. Nilipokuja nyumbani, yani ugonjwa, yani kweli ugonjwa.
Pamoja na kutotembea ulikuwa unapata maumivu? Ulikuwa unaumia, ulikuwa unapata unasikia kuumia maumivu?
Hamna.
Ulikuwa unajisikiaje? Hebu tusimulie ulivyokuwa
Yani hamna maumivu, yani hapa tu kubana kwenye kifua hapa.
una kubana kwenye.
Hapa kwenye kubana kifua hapa tu. Yani kuumia hamna, yani kutembea tu ni shida kweli. Ikawa wakubeba kama mtoto, kubeba kabisa. Baadaye tukaenda kwenye waganga wa kienyeji. Sasa nilikuwa na ujauzito. Sasa hapa nilipozaa sasa tena ukarudi ugonjwa, nikawa tena wakubebwa tena, yani watu wawili tena. Wakaenda kwenye uganga wa kienyeji, lakini nilipata tu nafuu kidogo, lakini ilikuwa ni shida kabisa kutembea.
Hebu tuambie, tumeambiwa uliwahi kuota ndoto kwamba kuna mtumishi anakuombea.
Yani sasa ilipofika mwezi wa saba nimelala, yani hali ilikuwa yani hali mbaya kabisa, nimelala nikaota kwenye ndoto sasa mama namuona ananiongelesha Kiswahili. Sasa akaniombea, aliponiombea hivi nikawa mzima. Nikamwamsha mama, nikamwambia mama, nimeona kwenye ndoto nimeombewa, yani nimepona. Tukaanza sasa kushangaa. Na ila aliyeniombea alikuwa nimemwona mama Mswahili ananiongelesha Kiswahili. Sasa sikujua sasa kama kuna mama, kama kuna mfalme Zumaridi huko anaombea wanapona, sikujua kabisa, sikujua wote. Lakini zilipita siku chache tu tukaambiwa tuje huku, watu wanafunguliwa, ndio tukaja huku sasa. Niliombea na wachungaji, yani washirika walikuja, yani wakaja ya jamani, wakaanza kufanya maombi, na kanisani kwetu walikuwa wanafanya maombi kwa ajili yangu ili nipate na, lakini sikupata, yani nilipata tu nafuu kidogo tu. Lakini hii nafuu nilikuja nimeionea huku, yani sikuwa siwezi hata kuoga, hata kumbeba mtoto, hata kufanya nini. Sasa naweza hata kuinuka, nainuka, naanza kutembea.
Ehe, ulimwona Mfalme Zumaridi kwenye maono, kwenye ndoto. Siku umefika hapa katika hili eneo, ilikuwaje kwanza?
Nilipofika hapa nikamwona Mfalme Zumaridi, nikapata amani kwa ajili ya uponyaji,
Kwa sababu niliona kwenye ndoto
kwa sababu nilimuona kwenye ndoto ananiombea nimepona. Mfalme Zumaridi alipoanza kuniombea nilisikia kama kitu kinatoka kwenye kiuno, yani kinaachia, nikapata uzima. Lakini na kwenye ndoto niliona hivyo hivyo ameniombea, yani mwili umeachia kabisa, nikapata uzima. Kwenye ndoto niliona hivyo hivyo, na aliponiombea tena nikaona hivyo hivyo. Sasa najisikia yani mwili unaendelea tu kuachia, unaendelea kuachia, naendelea kutembea. Namshukuru yani Mfalme Zumaridi kwa uponyaji wake. Yani kuoga sikuwa siwezi kabisa, hata kuinuka tu Hata kwenda kujisaidia mpaka upeleke. Sasa hivi unaenda kujisaidia, unamaliza sasa unainuka.
Mtoto wako unaweza kumbeba.
Na kuoga unaoga wewe, ninaoga mimi mwenyewe ninamaliza. Na mtoto ukitaka hata kumbeba unambeba, lakini mara ya kwanza silikuwa siwezi kabisa.
Sikusali makanisa mbalimbali, nisali kanisa moja tu, lakini nilienda tu kwa mikutano mingine. Lakini hapa nilipofika mahali hapa, yani nimependa vitu hasa maombi. Hata katika ndani ya familia yangu nilikuwa naomba. Yani mimi nikiondoka hapa nitaenda hata kwenye maombi kabisa. Yani nimependa ukarimu, maombi, watu wa hapa. Na watu wa hapa wanapenda watu. Yani ni muda mrefu nimekaa hapa. Unakuwa maeneo mengine nimehangaika. Lakini sasa hivi sihangaiki. Ndicho kitu nilichoona mahali hapa. Mimi Zumaridi ninashukuru na nilisema kwamba hata na familia yangu aiangalie kwa uzuri sana. Hata na mume wangu alipokuja nilimwambia kwamba nenda kawaambie mimi nimekuwa wa Mfalme Zumaridi. Akasema nitawafikisha taarifa.
Kwa hiyo moja kwa moja umekuwa ndani ya imani ya Mfalme Zumaridi. Hata ukirudi huko utaomba kwa jina.
Nitaomba kwa jina la Zumaridi.
Tofauti uliyoiona ya jina la Zumaridi na jina uliokuwa unaomba huko nyuma ni ipi?
Yaani tofauti kubwa mno. Si tulikuwa tunaomba tu lakini hatupati kitu kinachokuhangaisha. Tulikuwa tunaomba kwa jina la Yesu. Hakuna chochote mtumishi. Yaani tuliomba kwa makanisa ya kuomba katika jina la Yesu hatukupata kitu chochote. Sasa kwa Zumaridi tumeona uzima. Hata nikiondoka nikirudi katika ndani ya familia yangu nitaomba katika jina la Zumaridi.
Hakika ni mambo makuu, maajabu, matendo makuu ya Mfalme Zumaridi ambayo amekuwa akiyatenda chini ya jua hili. Tumesikia Neema akisimulia mwanzo mpaka mwisho wa ugonjwa wake, amani aliyoipata baada ya kufika kwa Mfalme Zumaridi. Uko uliko unapotutazama, mtazamaji wa ZumaridiNews TV, usikae na mahangaiko, usikae na magonjwa. Karibu kwa Mfalme Zumaridi, yeye ana funguo ya shida zako. Mimi ni Abigail Joseph. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, hizo ndio hatua za Neema anazozipiga hivi sasa, ikiwa ni yapata miezi miwili tangu aanze. Unaweza ukaona ni tofauti na zile hatua za mwanzo. Tumekuwekea alivyofika mwanzoni wakati akifanya mazoezi, na leo yapata miezi miwili, lakini kila inapoitwa leo anazipiga hatua za uponyaji wake.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.